Hivi itakuwaje kama siku moja yule ambaye ulikuwa ukimtizama katika filamu maarufu sana duniani, mfano Jackie Chan, na watu wengine wengi sana ambao ulikuwa ukiwapenda ambao ni maarufu duniani, ukaja kusikia hawaamini katika masuala ya kuoga? Inawezekana itakupa maswali mengi sana. Kawaida inatarajiwa watu maarufu na wenye majina makubwa katika jamii wawe nadhifu, hasa katika miili yao, wakionekana ni watu wenye kupendeza, ni watu wenye kujipenda. Na hatua muhimu ya mtu kuwa nadhifu inaanzia kwenye kuoga ama kuosha mwili wako vizuri kabla ya kufikiria kuhusu manukato, mafuta, nywele, viatu ama mavazi. Lakini sio watu wote maarufu ni nadhifu wanaopenda kuoga ama kuosha miili yao. Wako kadhaa ambao kuoga kwao ni hadithi za mkizi ama jaribio lisilo na maana na umuhimu kabisa katika maisha yao. Wanaweza kuonekana nadhifu kwa macho kutokana na mavazi walioweza kuyavaa ama mitindo ya nywele zao ama mitindo ya nguo zao, lakini wasiwe nadhifu wa mwili, wakawa na harufu isiyoendana na unadhifu wao wa nje. Bana we, wapo waigizaji, wapo wanamuziki, wapo wanamitindo, wana michezo na wanasiasa ambao wamewahi kukiri hadharani kwamba hawaogi kila siku kwa sababu kuoga kwao sio jambo lenye msingi sana. Just imagine, leo hii nikikwambia Diamond haogi utanikatalia, eh? Nikikwambia Kingwendu haogagi utakubali. Nikikwambia Alikiba haogi utanikatalia. Nikikwambia Mkojani haogi utakubali. Hacheni roho hiyo. Unadhifu haupimwi kwa muonekano wa mtu. Inawezekana Diamond haogi kila siku, lakini Mkojani anapiga maji. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Watu wengine wanaoga kwa nafasi, lakini sio lazima. Kama hakuna nafasi, amebanwa, anaweza kukaa mpaka juma zima bila kuoga. Na ukimwona mtu wa hivyo unaweza ukafikiria labda anaweka akiba ya maji ama sabuni, kumbe ni namna anavyoamini na kulichukulia swala la kuoga. Wapo watu wengi sana maarufu wenye imani ndogo na kuoga, miongoni mwao ni hawa wafuatao. Lakini katika comment wewe uniambie ni nani ambaye ni maarufu unahisi kuoga kwake ni tatizo sana. Mtu wa kwanza anaitwa Brad Pitt. William Bradley Pitt ni mwigizaji na mtayarishaji maarufu wa filamu duniani kutokea nchini Marekani, akimiliki kampuni kubwa ya utengenezaji wa filamu inayofahamika kama Plan B Entertainment. Brad Pitt anatajwa kuwa miongoni mwa watu wenye ushawishi zaidi Amerika ama huko Marekani, na kwa miaka mingi akitajwa na baadhi ya vyombo vya habari kama mwanaume anayevutia zaidi, huku maisha yake ya umaarufu yakimuweka juu kwa heshima duniani kote. Pamoja na sifa hizo, tuzo alizowahi kuzipata kama vile Golden Globe, Primetime Emmy na British Academy Film, na uwezo wake wa kuongoza na kucheza filamu kwenye swala la kuoga kwake analiona la kawaida sana. Anasema, nina watoto 6. Unachotakiwa kufanya ni kufutafuta tu sehemu muhimu za ndani ya viungo vya mwili wako na sio kuoga. Najisaidia karibu siku nzima, sina muda mwingi wa kuoga. Mimi muda wangu mwingi ni kujifuta tu. Mwigizaji mwenzake kwenye filamu ya Inglourious Basterds anaitwa Eli Roth aliwahi kunukuliwa na mtandao wa People akisema kwamba baba huyo wa watoto 6 amekuwa akiwapa ushauri matata wa namna ya kuwa msafi wakati wakiwa kwenye shughuli za kuweza kurekodi filamu. Alituambia kwamba ukiwa unatoka jasho na huna muda wa kuoga, chukua kitambaa chochote kidogo, jifute kwenye makwapa na endelea na majukumu yako, achana na habari za kuoga. Roth mwenyewe anakiri kupokea ushauri huo wa Pitt na kuanza kutumia vitambaa hivyo, hasa vile vya watoto laini, kufanya makwapa yake yasitoe harufu wakati wakiwa na shughuli nyingi na kukosa muda wa kuoga. Hivi vitambaa ni zile wipes. Huyu mwamba kama amenishauri hivi, naona kama ananishawishi shawishi na mimi niingie huko. Mtu mwingine anaitwa Mila Kunis. Milena Markovna Kunis si jina geni kwa wanaofuatilia sana filamu za Kimarekani. Ni mwigizaji na ni mtayarishaji. Uigizaji wake kwenye Black Swan ulimfanya kuweza kupata jina kubwa duniani na hata kupata tuzo ya Marcelo Mastroianni kama mwigizaji mchanga anayeibukia na kufanya makubwa katika tasnia. Kwa walioweza kuangalia filamu ya The Book of Eli, Mwigizaji aliyetumia jina la Solara basi ni huyu Mila Kunis. Pamoja na ukali wake kwenye filamu, lakini kwenye swala la kuoga kuna ukakasi usiotoa majibu. Baada ya kuwepo kwa tetesi kwamba hapendi kuoga, mtangazaji wa kipindi maarufu cha Armchair Expert Monica Padman alimuuliza Kunis nani kamfundisha kutooga. Akajibu, wakati inapokuja kunakuwa hakuna maji ya moto, kwa hiyo sikuwa naoga mara kwa mara. Kunis mwenye watoto wawili, mtoto mmoja na miaka 6 na mwingine miaka 4, anaendelea kuwarithisha watoto wake kutopenda kuoga. Kama ilivyo yeye hapendi kuoga mara kwa mara. Hata hivyo watoto wake anasema hapendi kuwaogesha mara kwa mara. Anasema yeye sio mzazi ambaye anawaogesha watoto zake kila siku, kila muda. Watoto wake wana nini mpaka waogeshe muda wote? Kwa sababu watoto hao angalau sasa ni wakubwa. Kunis anasema ameweka utaratibu maalum wa kuoga. Ukiona watoto wamechafuka ndo unawaogesha. Alisema vinginevyo hakuna kuoga, maana hakuna umuhimu wa kuoga kama mtu hajaweza kuchafuka. Mtu mwingine anaitwa Ashton Kutcher. Christopher Ashton Kutcher ni mwigizaji na mwanamitindo, pia mtayarishaji wa filamu na mjasiriamali aliyewekeza sana kwenye makampuni zaidi ya 60 duniani. Miongoni mwa makampuni yenye hisa zake nyingi ni Skype, Foursquare, Airbnb, Path na Fab.com. Na mwigizaji huyu ana utajiri mkubwa unaokadiriwa kufikia hadi dola za Kimarekani milioni 220. Tamthilia ya 70S iliyoanza mwaka 1998 mpaka mwaka 2006 inayotajwa kutizamwa na watu wengi zaidi, Kutcher alikuwa ni kinara aliyeweza kung'ara na kuwaka vizuri sana katika filamu kama vile The Dude Where Is My Car, Guess Who ya mwaka 2005 na Butterfly Effects. Kutcher ni mume wa mwigizaji Mila Kunis kama ilivyo kwa mkewe, na yeye anasema haoni kama kuna umuhimu sana wa kuwa anaoga kila siku. Alionyesha wazi kwamba na yeye si mtu wa kupenda kuoga alipoweza kuhojiwa kwenye podcast ya Armchair Expert, kipindi kinachoongozwa na watangazaji wawili Dax Shepard na Monica Podman. Kutcher alisema kila siku anachokifanya ni kuosha tu katika sehemu zake za mwili wake anazozani akiziacha zitaleta harufu mbaya. Naosha makwapa, sehemu za siri, chini ya mapaja, si zaidi ya hapo. Nikimaliza hapo, nimesepa zangu, alisema na kuongezea kwamba ana kawaida ya kupitisha maji kidogo kwenye uso baada ya kutoka mazoezi kuondoa jasho na chumvi chumvi katika uso. Baada ya hapo sina muda tena. Kwa kauli ya Kutcher inamaanisha familia yao, yeye na mkewe Kunis pamoja na watoto wao wadogo wawili hawana muda wa kuoga na hawaamini katika kuoga. Sasa mpaka sasa nadhani hata wewe unajiuliza hao watoto watakuwa katika hali gani? Mtu mwingine anaitwa Robert Pattinson. Robert Douglas Thomas Pattinson ni mwigizaji Mwingereza akitajwa na jarida la Time kama mmoja wa watu 100 wenye ushawishi mkubwa duniani. Ukiingia pia kwenye orodha ya Forbes ya watu maarufu 100 duniani utamkuta pia. Filamu za Twilight, Bravo Otto na The King zimemtambulisha kama mwigizaji mkubwa kwa uwezo alioweza kuonyesha. Amecheza kama Cedric Diggory kwenye filamu ya Harry Potter pia na aliweza kung'ara sana. Filamu hizi zimemuweka juu kiasi kwamba ukitaja waigizaji watano wanaolipwa pesa nyingi kwa sasa duniani, jina la Pattinson huwezi ukaliweka kando. Utajiri wa Pattinson unakadiriwa hadi kufikia dola za Kimarekani milioni 100. Pamoja na hayo, kwenye swala la kuoga, Pattinson anatazama kwa jicho tofauti sana na kujikuta kuwa kwenye orodha ya miongoni mwa watu maarufu duniani wasiojali katika swala la kuoga. Nyota wa Twilight alipoulizwa katika mahojiano yake na kituo cha Extra TV kuhusu tetesi kwamba aliwahi kukaa wiki 6 bila kutia maji nywele zake, Pattinson alikiri na kujibu, inawezekana. Sioni sana maana ya kuosha nywele, na kuongezea sioni kabisa maana ya kuoga au kuosha nywele kila siku. Kama ujali kwamba nywele zako ni safi ama sio safi, kwa nini uzioshe? Ni kwa mfano umelala, umeamka, nywele zako unaziosha, zimechafuka na nini? Huo ni uzembe. Tumfuate mwamba. Sasa pamoja na kukiri kwake kuhusu suala la kuosha nywele asivyoliona na maana, maneno ya Pattinson yaliashiria kwamba hajali kuhusu kuoga Mwili mzima, na kuoga ni swala lisilomsumbua akili kabisa, hana muda nalo. Miaka 3 kabla ya mahojiano yake na Extra, mmoja wa watu wa karibu waliowahi kufanya naye kazi kwenye filamu ya Twilling aliiambia MTV kwamba walikuwa na hofu na usafi wa Pattinson. Ananuka, yani harufu mbaya sana. Nadhani haogi na inawafanya watu wanaofanya naye kazi kuwa na wakati mgumu sana wa kuweza kutengeneza filamu, wanapata tabu sana. Bana we, kuoga ni kipaji. Mtu mwingine ni mwanadada mzuri ambaye ni mrembo sana, anaitwa Naya Rivera. Jina lake kamili anaitwa Naya Marie Rivera. Ni mwigizaji wa huko Marekani, ni mwimbaji lakini pia mwanamitindo. Unaijua tamthilia ya Glee? Naya aliigiza vyema sana. Alipata tuzo nyingi zikiwemo 2 za Grammy, SAG, Alma na akaweza kuorodheshwa kuwania tuzo ya Brit. Miongoni mwa warembo na waigizaji wenye mvuto na muonekano mzuri, lakini si mpenda kuoga kama ambavyo ungefikiria. Inawezekana utajipa maswali mengi sana usiamini. Lakini maskini ya Mungu aliweza kufariki Julai 8 mwaka 2021, lakini wakati wa uhai wake aliwahi kunukuliwa kwenye televisheni ya taifa kupitia The View akisema kwamba huwa haogi kila siku. Anaoga mara moja moja sana pale inapombidi. Anasema kwamba nina mtizamo wangu kuhusu kuoga ambao ni kwamba nafikiri watu weupe wanaoga sana na mara nyingi kuliko watu wengine. Nadhani kwamba kuoga zaidi ya mara moja au kila siku ni jambo la watu weupe, alisema Rivera akinukuliwa na mtandao mmoja unaoitwa Life and Style Mag. Pamoja na kwamba hakuwa anapenda kuoga, alifariki kwa kuzama ndani ya maji kwenye ziwa linaloitwa Piru. Ilikuwa ni Julai 8 mwaka 2020 alipokwenda kuogelea yeye na mtoto wake. Wakati huo huo, mtoto huyo alikuwa na miaka 4. Mwili wake uliokotwa siku 5 baadaye na akaweza kuzikwa. Bana we, usilolifahamu ni kama usiku wa giza zitaendelea kuwepo na sehemu pekee ambapo utazipata ni hapa. Ungana nasi kila siku. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana. Siku njema iwe nawe. Bye bye.